Dr. Mbishi Matumbo. Ni daktari msimamizi kituo cha Margaret Nyambo Memorial Polyclinic. Hichi ni kituo cha kutolea huduma za kibingwa kilichopo hapa Buguruni, Dar es Salaam. Siku ya leo ya tarehe 1 pamoja na kesho tarehe 2 tumeandaa zoezi maalum la kambi ya matibabu kutoka madaktari bingwa. Wapo madaktari wametutembelea kutoka Muhimbili ambao watakuwa wanatoa huduma katika siku hizi mbili, na zoezi letu limelenga kuendeleza wiki ya huduma kwa wateja. Tukasema wateja wetu tumeshiriki nao hapa siku nyingi vizuri, tuwape kitu kizuri. Tumewaletea madaktari bingwa na leo huduma nyingi zitakuwa zinapatikana bure kabisa.
Mimi naitwa Joyce Peter, natokea Tabata. Huduma leo iko poa, iko poa. Nilipita juzi kati hapa nikaona tangazo hapa, nikaingia ndani hapa nikauliza kwa taratibu, nikachukua kifurushi nikapeleka nyumbani, nikawapa wenzangu, nikaambia na wengine ambao walikuwa na matatizo kama haya hapa ya kwangu. Kajidamka saa 12 tulikuwa hapa mapema sana.
Mm.
Nimehudumiwa vizuri, nimepima vipimo vyote, yani kwa bei nafuu sana, vingine ni bure.
Okay, na unadhani changamoto gani kubwa ambayo inawakuta kina mama au?
Tatizo ni kwamba yani unakuta yani vipimo viko juu, ndio maana mtu anashindwa kwenda hospitali. Unakuta kwa mfano kama kupima labda kipimo cha labda ultrasound nini, inakuwa ni gharama kubwa mno. Mtu mwingine vinakuwa vinamshinda. Lakini huduma kama ya leo watu wengi wameipenda. Mimi binafsi mwenyewe nimeipenda, nimeifurahia. Wanawake wengi yani wako majumbani wana matatizo, wana changamoto za uzazi. Ni wengi mno, wana changamoto nyingi sana za uzazi. Na kikubwa yani na shida kubwa ni pesa yani kwa ndo vipimo yani inakuwa ni changamoto kubwa sana vipimo. Lakini hapa vipimo ni bure na vingine ni bei nafuu sana, ni shilingi 2000, 3000. Mama Samia, mama yetu, mwanamke mwenzetu. Yani hili swala la vipimo kama hivi hapa yani alipe kipaumbele sana. Angalau hata yule ambaye hana uwezo aweze kufanya nini? Aweze kupata fursa kama hii hapa, aweze kuhudumiwa.